Na serikali ya kitaifa bado imepiga marufuku shughuli zote za uchimbaji madini ya dhahabu katika mgodi wa Hilo eneo la Dabel, eneo bunge la Moyale, licha ya siku zilizowekwa kukamilika wiki hii. Naibu kamishna wa Moyale Benedict Munyoki amesema na Shajara ya Redio Jangwani na kutaja kuwa siku 30 za marufuku iliyokuwepo kwenye gazeti rasmi la serikali imekamilika siku ya Jumatatu wiki hii, ila bado hawataruhusu watu kurejea kuchimba madini hayo hadi pale serikali itakapotoa mwongozo mpya. Amewataka wananchi wa eneo hilo la Dabel na Moyale kwa ujumla kusubiri mwelekeo mpya wa serikali, la sivyo yeyote atakayetaka kuendeleza shughuli hiyo lazima apate ruhusa kutoka kwa kamanda wa polisi katika jimbo la Marsabit.
Uliza hilo itafunguliwa lini? Ingali pia imefungwa, dunia ilikuwa inaisha Monday, the date of expiry, the 30 days. Lakini sasa tunaongojea mwelekezo wa cabinet secretary, kwa sababu bado tuko nayo ni ya kwamba tuendelee na kuweka usalama. Kwa hiyo hayo maeneo kulikuwa kuna chimba migodi mpaka wakati tutatupatie mwelekezo na mwongozo wa serikali, ndio kusiwe tena na zile furugu zilikuwa, na tuangalie mambo yale yote ambayo inastahili kuendelea na uchimbaji wa migodi.
Aidha, DCC Munyoki amesema kuwa marufuku hiyo inagusa raia wote akiwemo ama ikiwemo wale kutoka nchi jirani ya Ethiopia, anaosema mwanzo lazima wawe na kibali cha kufanya kazi hapa nchini kama ilivyo kwenye sheria za kimataifa.
Na nikawaeleza ya kwamba wasithubutu kuenda huko mpaka tupate mwelekeo mpya kutoka kwa waziri wetu, ndiye apatiane mwongozo wa serikali kutakuwa kunaendelea namna gani. Hapo ndio mahali tumefikia na ndio vile tunawaeleza wananchi. Utaratibu wa serikali wakiweka, watahamasisha kila kitu yote. Mtu yeyote kama ni kutoka nchi jirani, kuna ile utaratibu ambao unafuata ndio uingie nchi ya wengine, mpaka kupitia kwa immigration wakupatie work permit ndio uweze kuwa kwa nchi hiyo na uwajulishe ni kazi gani ile wataenda kufanya, lakini bila hiyo ustahili kuwa wapi kwa nchi jirani.